Yes, mambo vipi Tanzania, naitwa Tiger TZ kutoka Manara TV. Of course, nina habari moto kutoka Nigeria. Umeona bana, kuna mtu mmoja anafahamika kama Jay Buji. Huyo hapa hivi sasa ni mwanamke, lakini zamani alikuwa ni mwanaume. Kwa hiyo ni mtu ambaye amebadili jinsi yake, sio jinsia, ni jinsi. Nadhani wataalam wa science wa Kiswahili mtakuwa mnajua kutofautisha kati ya jinsi na jinsia. Sasa huyu zamani alikuwa na jinsi ya kiume, na alikuwa anafahamika kama Daniel Anton Nsikan, ila hivi sasa ni mwanamke, anafahamika kama Jay Buji. Kwenye ukurasa wake wa Instagram unaweza ukapita pale at Jay Buji, then utaona mambo yake. Sasa hivi karibuni bana alifanya uamuzi mwingine, yani ameshabadili tayari jinsia ya kike, lakini bado anataka kuendelea kuwa na umbo fulani amazing. Nadhani unaelewa vitu kama hivyo, vitu vya Uturuki. Sasa katika process hiyo ya kubadili, amebadili kweli, lakini sasa yani kuna effect zimemtokea. Kwa mfano katika system yake ya haja ndogo hivi sasa unaambiwa ni zaidi ya masaa 24 tangu afanyiwe upasuaji huo, yani haendi haja ndogo. Kwa hiyo sasa ameanza kupaza sauti kupitia ukurasa wake wa Instagram, hasa kule kwenye Insta story, kwamba katika hiyo hospitali ambayo ameenda, ambayo ameitaja jina kabisa na amemtaja na daktari ambaye amemfanyia upasuaji huo, amesema kwamba ni watu ambao yani bado hawana knowledge kubwa kuhusiana na masuala hayo. Kwa hiyo amewalaumu sana, na kuna namna ameshawishi hata wanawake wenzake wasikurupuke katika haya masuala. Yani oya ni kama vile tunavyosema kwamba usiendekeze mambo ambayo hujui effect yake, kwa sababu siku ukija ukaitambua hiyo effect, yani utakuwa umeshachelewa sana. Umeona bana? Vipi, una comment gani kuhusiana na wanawake ambao wanapenda sana kujiongeza, yani kwenda kujipimp, kuongeza hips, kuongeza na vitu kama hivyo, sio kuongeza kifuani huku, yani mpaka naogopa kusema kwa sababu BASATA wanaweza kaingilia kati hili swala. Yes, so Tiger TZ kutoka Manara TV. Tukutane next time.